Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ithnani la tujawizu salatuhuma ruusahuma, watu wa sampuli mbili swala zao hazivuki hata katika vichwa vyao, zinaishia katika viwiliwili vyao, haziondoki kwenda popote kwenda kulipwa na Allah tabaraka wa taala. Wa kwanza ni abdun abiqun min mawalihi, ni mtumwa aliyewakimbia wamiliki wake wanayemmiliki, hata yarja, mpaka mtumwa yule atakaporejea swala zake ndio zitakubaliwa. Lakini kama akiwa katika maeneo ya uhamishoni alikokimbilia, swala zake zinaendelea kuwa hazikubaliwi. Lakini mtu wa pili, wa mraatun asat zawjaha, na mwanamke aliyemwasi mume wake. Neno hili maasi kwa mume alikomei kwenye kuwa mzinifu tu, abadan. Kwenye kila jambo ambalo utakuwa unakwenda khilafu ya mume wako. Kwa mfano, sasa hivi umeingia utamaduni wa kudhibiti uzazi pasina kumshirikisha mume, lakini umeingia utamaduni wa kumiliki vitu unafanya siri bila kumjulisha mume, lakini umeingia utamaduni wa kuwa na mawasiliano na wanaume, hutaki mume ajue, na mengine mengi mfano kama haya. Haya yote ni maasi. Kwa hiyo inapotokea mwanamke amemwasi mume wake katika mambo haya, basi swala yake haivuki katika kichwa chake kwenda kwa Allah tabaraka wa taala mpaka atakapo, anasema alayhi salatu wassalam, hatta yarjia, mpaka atakaporudi kutoka kwenye maasi ya hayo akarudi kwenye taa ya mume wake, basi kuanzia hapo ndio swala zake zitakubaliwa. Hadithi hii amesahihisha al-Imamu al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi katika as-Silsila as-Sahiha hadithi ya 288. Nasallallahu tabaraka wa taala lana wa lahunna as-sadada wat-tawfiq innahu waliyu dhalika wal-qadiru alayhi. Ameweka tarjuma hii kwa lugha ya Kiswahili Abu Mus'ab At-Tanzani hafidhahullah katika usiku wa siku ya Jumatano ambayo ni mwezi 15 katika mwezi wa Rabiu al-Awwal mwaka wa 2024, yenye kufanana na tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Ile mwaka mwezi wa Rabiul Awwal ni mwaka 1446. Nasallallahu tabaraka wa taala an yataqabbala minna jami'an innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.